إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, watukufu waumini, tujipambe na sifa ya taqwa na tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mtu huwa na taqwa pindi anapofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, anapoepukana na makatazo yake, na anapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Anayekuwa na taqwa ameahidiwa maisha mazuri hapa duniani na mafanikio kesho akhera. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema nyingi na neema tofauti tofauti, lakini kuna aina ya neema ambaye hamna mfano wake, neema ya kipekee. Bila hiyo neema hautapata maisha ya raha hapa duniani na hautafanikiwa kesho akhera. Nayo ni neema ya imani. Neema hii ya imani ndiyo neema kubwa mwanadamu amepewa, na mtu akinyimwa neema hii ya Uislamu na imani, basi wallahi ikiwa amepewa kila neema duniani na amekosa neema hii, hajapata kitu. Na wallahi thumma wallahi, apate neema ya imani na neema ya Uislamu, hajapungukiwa katika maisha yake duniani na pia kesho akhera. Ayuha almu'minun, neema hii Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba ina sababu, na sababu ya sisi ummatu Muhammad kupata neema hii ya Uislamu na neema hii ya imani ni kupitia mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza kwetu, ni mtume ambaye ana haki juu yetu kama vile Allah alivyokuwa na haki juu yetu, kama vile wazazi wana haki juu yetu, kama vile watoto wetu wana haki juu yetu, kama vile wake zetu na waume zetu wana haki juu yetu, basi Nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana haki juu yetu, na haki yake ni kubwa. Mwanzo ni kumwamini, kisha ni kumpenda, kisha ni kumfuata, baada ya hapo ni kumwabudu Allah kwa njia aliyokuja nayo. Ama leo, khutba yetu ya leo tutaeleza kwa nini twatakana tumpatie haki ya mapenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni njia gani bora ya kudhihirisha mapenzi yetu kwake salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ama Mwenyezi Mungu mwenyewe asema, aeleza sifa za mtume wetu, na hakuna mtu bora hakuna aliyekuwa bora wa kueleza sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko Allah jalla jalaluhu, kwa sababu ni yeye ndio aliyemuumba na ni yeye ndio anayemjua. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah subhanahu wa ta'ala awajua viumbe vyake, na alipomsifia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kitabu chake tukufu alieleza sifa ya kwamba ni mtume ambaye Allah ametuchagulia tena akamtumiliza kwetu. Qala jalla fi ula, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim Wayuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Allah asema laqad manna Allah, kwa hakika Allah amewafanyia favor, amewafanyia ihsani kwa waumini pindi alipomchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtumiliza kwetu kama mtume, na ni mtume miongoni mwetu, yatlu alaihim, na yuwakuwa ni mwenye kutusomea aya za Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na yuwatutakasa na kutusafisha. Kisha baada hapo wayuallimuhum alkitaba walhikma, na ni mtume ambaye yuwatufundisha kitabu na hikma. Kisha Allah asema, na kabla hapo mulikuwa mko katika hali ya upotofu. Allah subhanahu wa ta'ala amsifu huyu mtume asema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah asema kwa hakika amewajieni nyinyi mtume, mtume ambaye ni mmoja wenu, azizun alayhi ma anittum, huwa na dhiki mtume wenu anapoona nyinyi waumini mwapata tabu na mwapata shida. Harisun alaykum, na ana hamu na ana bidii ili mupate kufanikiwa katika dunia yenu na akhera yenu. Na kwa waumini ni rauf, ni rahim, ni mwingi wa rahma, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ayuha almu'minun, huyu ndo mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumilizwa kwetu, na ni mtume ambaye masahaba ridwanullahi alaihim walimpenda, wadogo kwa wakubwa, wake kwa waume. Na tutachukua mifano ya masahaba namna walivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amini usiamini, watoto walikuwa katika mstari wa mbele kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu aeleza ya kwamba tulipokwenda katika mapambano ya vita vya Badr tukakutana na mushrikin, ikawa kuna vijana wawili wadogo karibu yangu. Asema inni la fi saffin yaumi Badr, asema niko katika safu siku ya Badr, idh iltaqaitu, nilipokutana na watu ambao ni tofauti tofauti, wakiwemo waumini na wakiwemo makafiri. Na katika hali ya mapambano nikakutana na vijana wawili, mmoja akaja kuliani mwangu na mmoja akaja kushotoni mwangu, watoto wawili wadogo. Fa idha an yamini wa an yasari fitiani, kuna watoto wawili, mmoja amesimama kuliani mwangu na mmoja amesimama kushotoni mwangu. Kisha akasema nikawa nashangazwa nao, kwa nini nyinyi mmekuja katika vita hivi vya Badr ili hali nyinyi hamujui yale ambayo yanayojiri? Lakini madamu wamebalighi walimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hao watoto wawili majina yao wakijulikana kama Muadh na Muawadh, watoto wa Afrah radhiyallahu anha. Katika hali kama hiyo wakaja kwa Abdurrahman ibn Auf wakasema, ya am, ewe am, arini Aba Jahl, ewe am, nioneshe Abu Jahl yuko wapi? Faqultu ya ibna akhi fama tasna'u bih, ewe mtoto wa ndugu yangu, wamtakia nini Abu Jahl? Kisha akasema ukhbirtu annahu yasubbu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, asema tulipokuwa Madina nilipata habari na nikapata fununu kwamba huyu yamtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akawa akamuuliza wamtakia nini? Asema mimi nataka nipambane na huyu ambaye yamuudhi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema walladhi nafsi biyadihi la in ra'aytahu la yufariqu sawadi sawada hatta yamuta al-a'jalu minna. Akasema kijana wa kwanza, wallahi ukinionyesha sitamwacha, nitapambana naye na tutaangalia kati yetu nani atakayekufa wa kwanza. Asema nikastaajabishwa na huyu kijana. Na huyu wa pili asema ya Rasulullah, ya am, akiuliza ya Abdurrahman ibn Auf, ya am, nieleze yuko wapi? Akawaita akawaambia yule pale ndo Aba Jahl. Amini usiamini, Abu Jahl aliyekuwa akimuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Jahl ambaye aliyeitwa Firaun hadhihi al-umma, katika vita vya Badr waliomwangusha ni hawa vijana wawili Muadh na Muawadha, wakapambana naye mpaka mwisho, yuko katika hali ya mauti. Ndipo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ndipo akaja akamkata kichwa. Na hawa vijana walipomwangusha Kwa sababu ni wadogo, hawajui kwamba mtu hafi moja kwa moja, wakifikiria kwamba wamemmaliza. Akaja Muadh amebeba upanga wake, akaja Muawadh amebeba upanga wake. Kila mmoja akija kwa Abdurrahman ibn Auf akisema, ya am, ana qataltu aduwa Allah, mimi ndo nimemua adui wa Allah. Ana qataltu aduwa rasulillah, mimi ndo nimemua adui wa mtume Mwenyezi Mungu. Wakiwa wanashindana, Muadh amuonesha upanga Abdurrahman ibn Auf na Muawadh amuonesha upanga Abdurrahman ibn Auf, akisema ni nani kati yetu aliyemwangusha? Akiangalia panga zote mbili zina damu, akawaambia nyote wawili mmefanikiwa. Watoto wadogo waliompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika mstari wa mbele kudhihirisha mapenzi yao na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amini usiamini, waliomwangusha Abu Jahal si Ali ibn Abi Talib wala masahaba wakubwa kama Hamza ibn Abdul Muttalib. Waliomwangusha Abu Jahal ni watoto wawili wadogo, Muadh na Muawadha. Katika kuonesha na kudhihirisha mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadhihirika namna wanawake walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika kitabu cha Tabari, katika kitabu ya Tarikh, na Al-Baihaqi katika kitabu chake cha Dalail an-Nubuwa, na Ibn al-Mundhir katika tafsiri, akieleza hali ilivyokuwa baada ya vita vya Uhud. Baada ya watu kutoka katika vita vya Uhud, vita vya Badr Waislamu walipata nusra, vita vya Uhud Waislamu walimalizwa. Habari zikafika Madina ya kwamba Waislamu wameuawa. Asema mmoja katika waliokuwa pale, Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, asema kanat imra'atun min al-ansar min bani Dinar, mwanamke katika Ansar miongoni mwa Bani Dinar aliuawa mume wake, akauawa mtoto wake, akauawa ndugu yake. Asema faqad usiba zawjaha wa akhuha yawma Uhud, ndugu yake akauawa na mumewe akauawa. Watu wakiingia Madina wampa pole, wakimwambia pole kwa musiba iliyokupata, mume wako tumemwacha maiti. Akawa hana swali lingine, akasema khairan, yote ni khairi, lakini swali langu ma faala Rasulullah. Akajiwa, akaletewa habari, akaambiwa ndugu yako ameuawa. Akauliza ma faala Rasulullah, sawa nimeridhia, lakini niambieni hali ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaambiwa yuko khairi, hakuuawa mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaambia siamini, aruni hata andhuru ilayhi, nionesheni mpaka nimuone mtume wa Mwenyezi Mungu, nionesheni mpaka nimuone Rasulullah. Akaambiwa umefiliwa. Akaambia nimeridhia, lakini Rasulullah yuko sawa? Akasema na akaambiwa naam. Akaambia siamini, nionesheni nimuone. Faasharu ilaiha, faasharu laha ilayhi, wakawa ni mwenye kumwashiria yule pale. Akamwona mtume wa Mwenyezi Mungu akasema maneno haya, kullu musibatin ba'daka jalal, kullu musibatin ba'daka jalal. Ya Rasulullah, msiba yoyote itakayonipata, lakini duniani nisikukose wewe. Kullu musibatin ba'daka jalal, msiba yoyote itakayonipata ni ndogo, lakini nikikukosa wewe ni msiba mkubwa. Hivi ndo walivyokuwa akimpenda wanawake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si wanawake peke yake, wanaume walikuwa katika mstari wa mbele kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna katika wanaume aliyempenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Alijitolea kwa hali, akajitolea kwa mali, akahatarisha nafsi yake, akawa yuko pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kumpenda Abi Bakar na namna alivyohisi Abi Bakar alivyompenda, akawa yuko karibu naye, akasafiri naye katika vita, akasafiri naye katika safari ya hijra, Akawa yasimama mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mara yasimama nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mara yasimama kuliani kwake, mara yasimama kushotoni kwake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Aba Bakar, una nini ya Aba Bakar, mbona hauna raha? Akasema, ya Rasulullah, afadhali ni uwawe mimi lakini wewe usiuawe. Afadhali nikose nafsi yangu, mimi ni mtu mmoja, ama wewe ni kiongozi wa umma. Hivi ndo alivyokuwa Abi Bakr as-Siddiq. Na siku ya mwisho aliposimama Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mimbari yake, akawa ni mwenye kukumbuka fadla ya kila mmoja, akafika na kutaja fadla ya Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, namna alivyompenda, namna alivyomkirimu, namna alivyosimama naye, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira na hadithi ya Ibn Mas'ud katika Sahihi al-Jami' wa sahahahu al-Albani. Akasema sallallahu alayhi wasallam maneno ya mwisho juu ya mimbar akisema, ma li ahadin indana yad illa waqad kafanah, hakuna mtu aliyetufanyia wema na kutufanyia ihsani illa tumewalipa. Hakuna mtu aliyesimama na mimi akawa ni yuko pamoja na mimi ila nimemlipa kwa njia moja au nyingine. Ma khala Aba Bakr, isipokuwa Aba Bakr as-Siddiq, fa inna lahu indana yada, fa inna lahu indana yada, kwa hakika huyu Aba Bakr amesimama na mimi katika kila hali na nimeshindwa kumlipa. Yukafiuhu Allahu biha yawm alqiyama, malipo ya Abu Bakar sina, ni Allah atamlipa siku ya Kiyama. Ma nafa'ani malun ahadun qat ma nafa'ani malu Abu Bakr, hakuna mtu mali yake imenifaa kama Abu Bakr mali yake ilivyonifaa. Na inkiwa ningemchagua mtu kuwa rafiki khalilan wa karibu, ningemchagua Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Ayuha almu'minun, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada adhim. Kusimama na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada tukufu, na anayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam basi Allah subhanahu wa ta'ala atamweka pamoja naye siku ya Kiyama. Ayuha almu'minun, wale ambao wanaompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa daiman na abada hutaka kuwa pamoja naye duniani na kesho akhira, kama ilivyokuwa hali ya sahabi mmoja ilivyokuja katika Al-Mu'jam at-Tabarani al-Awsat wa sahahahu al-Albani, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah innaka ahabbu ilayya min nafsi, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi nakupenda kuliko hata nafsi yangu. Wa ahabba ilayya min ahli, nakupenda kuliko familia yangu. Wa ahabba ilayya min waladi, nakupenda kuliko mtoto wangu. Kisha akawa ni mwenye kusema, na wewe kwa hakika Mtume Mwenyezi Mungu ukifa basi hapo tutakuwa ni mwenye kufarikiana. Ama ukiwa umeingia peponi na wewe utakuwa daraja za juu na mimi nitakuwa chini. Hapa duniani nikikupenda, ikiwa nakupenda nikitaka kukuona naja kukuangalia moja kwa moja. Ama kesho akhira ikiwa tutaingia janna na wewe uko katika daraja za juu na mimi niko katika daraja za chini, basi tutakutana vipi? Au baya zaidi, wewe uingie peponi na mimi nakupenda nimeingizwa motoni, tutakufanya vipi? Naogopa nisiwahi kukuona Mtume Mwenyezi Mungu, na Allah shahidi namna ninavyokupenda. Falam yarud alayhi an-nabii sallallahu alayhi wasallam hatta nazalat. Ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hakumjibu mpaka iliposhuka aya, waman yuti' llaha war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa au hasuna ulaika rafiqa. Allah akatoa jawabu akasema, waman yuti' llaha war-rasul, anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika, hao basi, ma'a alladhina, watakuwa pamoja, alladhina an'ama Allahu alayhim, katika wale ambao walioneemeshwa, minan nabiyina, pamoja na mitume, si Mtume Muhammad peke yake, bali utakuwa pamoja na mitume wote kuanzia Adam na Idris mpaka Isa na Musa na Nabillahi Nuh na Ibrahim na Nabillahi Muhammad. Ma'a nabiyin, utakuwa pamoja na mitume, utakuwa pamoja na mitume.
Wasiddiqin, utakuwa pamoja na waliokuwa kweli kama Abi Bakr. Washuhada, utakuwa pamoja na Hamza. Wasalihin, na waja wema. Hao basi ndo marafiki ama ndo usuhuba uliokuwa bora kesho akhira. Ayuha almu'minun, mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam hudhihirika, lakini sharti umtii Allah na mtume wake, kama alivyokuja huyu sahaba akasema, ya Rasulullah, nakupenda na nataka niwe pamoja kesho akhira na wewe. Allah akamwambia sharti kwa mtu yeyote, sawaan amekutana na Mtume Muhammad au hakukutana naye, sharti amtii Allah na amtii mtume wake. Waman yutii llaha warrasul, hiyo ndo sharti. Faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa. Ayuha almu'minun, sharti ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kesho akhira ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alama ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala ataka sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumwamini. Hauwezi kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa unashaka na mafundisho yake. Ayuha almu'minun, fahamuni ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yote anayosema ni ya haki. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mtume wake maneno yake ni ya kweli wala hayana shaka. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mtume wangu hazungumzi kwa matamanio wala hazungumzi atakavyo wala hazungumzi kulingana na maoni yake, hazungumzi illa ni mwongozo kutoka kwangu. Ndipo ulama wakasema anayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam basi yuko katika mstari wa mbele kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hana shaka naye. Anachosema Rasul sallallahu alayhi wasallam haulizi mara mbili. Anachosema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Allah ndo amesema, kwa sababu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hazungumzi ila ni Mwenyezi Mungu amemwamrisha azungumze. Ayuha almu'minun, kwa wale ambao wanaosema wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wawe katika mstari wa mbele katika kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah asema, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul A'raf, kwa hakika waliomwamini Mtume Mwenyezi Mungu wakamnusuru Mtume Mwenyezi Mungu wakamheshimu Mtume Mwenyezi Mungu wakafuata mafundisho aliyokuja nayo, basi hawa wameahidiwa mafanikio, mafanikio hapa duniani, mafanikio hapa akhera. Anaitaka mafanikio basi ashikamane na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anaitaka kuangamia basi awe ni mwenye kumuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Asema sallallahu alayhi wasallam, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa wale ambao watakaokataa hiyo janna. Qila man yaba ya Rasul Allah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ni nani huyu ambaye hataki janna na ni nani huyu ambaye hataki pepo ya Allah? Asema sallallahu alayhi wasallam, faman ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, anayenitii basi atakuwa amekuwa ni mwenye kuingia peponi, na asiyenitii basi huyo amekataa kuingia janna. Ayuha almu'minun, jueni ya kuwa kushikamana na kamba ya Allah haiwezekani mpaka idhihirike mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni njia iliyokuwa wazi na ni njia inayodhihirishwa na masahaba, na hakuna njia bora kama kufuata njia ya masahaba. Ibadallah, إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، شتت شملهم، مزق جمعهم، واحصهم عددا، واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.